إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Naam, taban tunaendelea na Bulughul Maram. Tuko katika mlango unaozungumzia habari ya nyakati za sala, babu almawaqit. Jana tulisimamia wakana na alikuwa Mtume sallam yaqra'u bisittina ila almi'a, muttafaqun alayhi. Naam, tunaondokea hadithi hapo leo. Wa indahuma bimana ay min al-Bukhari wa Muslim, na kutoka kwa wawili hao, huma ad-dhamir huna yaudu ila al-Bukhari wa Muslim. Wa indahuma, na vile vile kutoka kwa wawili hao akusudia Bukhari na Muslim, kama qala Sheikh ay Bukhari wa Muslim. Min hadithi Jabir, katika hadithi ya Jabir, min hadithi Jabir imekuja kwamba wal isha'u, na sala ya Isha, ahyanan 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 inatumika mara nyingi kwa kitu ambacho kilichokuwa si cha kudumu, yani ni jambo ambalo linafanyika katika muda nadra. Wal isha, na sala ya Isha, ahyanan, mara nyingine, yuqaddimuha, alikuwa Mtume salam akiiwahisha, akiitanguliza, kwa maana anaiwahisha. Yuqaddimuha, alikuwa akiiwahisha, akiitanguliza. Wa ahyanan, na mara nyingine ni yuakhiruha, akiichelewesha. Wa ahyanan, na mara nyingine Mtume saw salam alikuwa yuakhiruha, akiichelewesha. Kwa hiyo sala ya Isha inapatikaniwa katika hali ambayo siku moja moja Bwana Mtume salam alikuwa akiwahisha, yuqaddimuha, na ikitokea vile vile siku moja moja yuakhiruha, alikuwa akiichelewesha. Idha raahum, pindi Bwana Mtume salam anapowaona masahaba, ijtamau, wamekusanyika, kwa maana wamekuwa wengi pale msikitini, basi ajala, yani anaiwahisha, ajala, anaiharakisha. Idha raahum, pindi anapowaona masahaba, ijtamau, wamekusanyika katika sala ya Isha, ajala ajala, anaiharakisha, yani kwa maana anafanya kuwahi. Kwa nini? Kwa sababu msikiti umejaa mobu ya watu, muda ushafika tayari watu wamejazana. Kwa Mtume salam ilikuwa ajala, anaiharakisha, anaiswali pale pale ambapo ilipokuwa watu wamekusanyika msikitini. Wa idha raahum, na pindi anapowaona Mtume salam masahaba wake, abta'u, yani wamekuwa katika ile hali ya upole upole, udogo udogo, kidogo kidogo kuja msikitini, inaitwa abta'u, tokana bata. Hata ukisikia kwa Kiswahili tunasema bata. Sasa ile bata inatoka neno hii bata'u, yani kwa maana bata anakwenda kidogo kidogo. Kwa hiyo wa idha raahum abta'u, akiwaona masahaba zake abta'u, yani wana ile uhudhuriaji wao mmoja mmoja ndo anakuja, mmoja mmoja. Sasa pale ndiyo Mtume salam akhara, alikuwa akichelewesha sala ya Isha. Akhara, alikuwa akichelewesha sala ya Isha ili kuwa watu wawe mobu kubwa, basi akhara, alikuwa akichelewesha. Wasubh, na sala ya subuhi, kwa maana sala alfajiri hiyo. Wasubh, na sala asubuhi, Bwana Mtume kana alikuwa Nabii SAW salam yusalliha, akiiswali swala hiyo bighalas. Bighalas yakusudiwa kwa maana bado kuna kiza kiza. Bighalas, bado kuna kiza kiza, kwa hiyo si weupe, kushakuwa kweupe, bighalas, bado kuna kiza kiza. Amefasiri Sheikh Uthaymeen hii neno ghalas katika sharhi yake, anasema alghalas huwa ikhtilatu, ni kupatikaniwa ile mchanganyiko wa dhulmat, wa giza, al-laili cha usiku, binuri alfajr, na nuru ya alfajiri. Kwa hiyo kaa ile hali kwamba sio kweupe na vile vile sio giza, kuna mchanganyiko.
Giza lipo, lakini at the same time kwamba tayari ile nuru ya alfajiri ishakuweko. Kwa hivyo hii inaitwa ghalas. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam wasubhu, na sala alfajiri, kana nabii sallallahu alayhi wasallam yusalliha, alikuwa akiswali kwa maana ya kwamba ya ghalas, bado kuna giza giza, haijawa kwamba ni kweupe pepepe kama alivyosema Shekhe, la yaghlibu ahaduhuma al-akhar, hakuna baina ya kiza na nuru ya alfajiri ikawa kimoja kimemshinda mwenziwe, yani kimechomoza zaidi, ikaagiza au ikakope, bali kati na kati. Hii inaitwa ghalas. Wa indahuma, na kwa wawili hao Bukhari na Muslim, min hadithi Jabir, katika hadithi ya Jabir, wal isha'u, na sala ya Isha, ahyanan, mara nyingine, yuqaddimuha, alikuwa akiwahisha, wa ahyanan, na mara nyingine, yuakhiruha, akichelewesha. Idha raahum, pindi anapowaona, ijtamau, wamekusanyika, ajjala, anaiwahisha. Wa idha raahum, na pindi anapowaona, abtau, yani wamekuwa slow katika kuhudhuria, kidogo kidogo wanakuja mmoja mmoja, akhara, basi alikuwa akiichelewesha. Wasubhi, na sala ya subuhi, kana nabii sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam yusalliha, akiswali katika hii inaitwa ghalas, yani bado giza lipo lile, na sio kwa maana ya totoro, na vile vile bado giza, yani weupe haujakuwa katika hali hiyo. Naam. Walimuslim, na katika mapokezi ya Imam Muslim, min hadithi Abi Musa, katika hadithi ya Abi Musa, walimuslimin, na katika mapokezi ya Muslim, yani katika sahihi yake iko hadithi ya Abi Musa inaeleza fa aqama al-fajr, basi Mtume saw salam akisali sala alfajiri, hina, pale mani muda ambapo inshaqqa al-fajr. Inshaqqa al-fajr, mimana inshaqqa al-fajr ni kwamba inapopambazuka alfajiri. Inshaqqa alfajiri, yani inshaqqa kitu kupasuka, kwa ina maana alfajiri hiyo ishapambazuka, ndipo Mtume salam alikuwa aqama, bimaana ya kuswali. Fa aqama alfajr, basi Mtume salam alikuwa akisali sala alfajiri. Fa aqama alfajr, akisali alfajiri, hina inshaqqa alfajr, wakati pale ambapo alfajiri ishapambazuka, katika lugha nzuri ishapambazuka, yani sio giza. Inshaqqa alfajr wannasu, na watu, la yakadu ya'rifu ba'dhuhum ba'dha, wakawa hawawezi kufahamiana wao kwa wao. La yakadu, hawawezi, ya'rifu ba'dhuhum ba'dha, yani wao kwa wao kutambuana, ikawa uso kwa uso, kama tulivyosema kwamba sala alfajiri, afwan, yani zamani ilikuwa hakuna hizi alkaharaba, yani masala ya umeme na nini, kwa watu wanaingia msikitini katika hali ya giza. Kwa hiyo swali Mtume swalla salam sala alfajiri, watu hawafahamiani, ikawa akamuona huyu usoni pake, huyu fulani, huyu fulani, la yakadu yaarifu ba'dhum ba'dha, walikuwa hawafahamiani kwamba huyu ni nani, huyu ni nani, pale ambapo ilipokuwa swala alfajiri ikiswaliwa. Wa an Rafi, kutoka kwa Rafi, yani hadithi inayofuatia hapo mbele, bin Khadij, kutoka kwa Rafi bin Khadij radhiallahu anhu qala, amesema kunna, tulikuwa sisi, nusalli al-maghrib, tukiswali sala magharibi, ma pamoja an-nabii sallallahu alaihi wasallam, fayansarifu, kwa maana huondoka, fayansarifu, basi huondoka, ahaduna, yani baada ya kumaliza swala mmoja wetu, wa innahu, na hakika yeye, yani mtu, la yubsiru, aona nini, mawaqi'in nablihi, mawaqi' bimaana almakan, mawaqi' position, eneo, sehemu ambayo nablihi, mumana nabli, nablu ni as-sahm, mshale ambao unatumiwa kurusha. Kwa hiyo masahaba walikuwa wakienda msikitini, basi mtu anakwenda anachukua na mshale wake. Sasa akitaka kuswali pengine atauweka sehemu au ataweka nje. Sasa anamaliza kuswali swala alfajiri, afwan, swala ya magharibi, Basi ile eneo ambalo alikuwa ameweka, yani mawaqi position, ameweka ule mshale wake anauona, bimaana haiwi kwamba atoka magharibi kiza, bado kunakuwa na ile hali ya malepelepe ya weupe, ndio maana ikawa aweza kuona mshale wangu mmeweka hapa. Kunna, tulikuwa sisi, nusalli, tukiswali, almaghribi, sala magharibi, maa nabii sallallahu alaihi wasallam, pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fayansarifu, basi huondoka ahaduna, mmoja wetu, kwa maana tushamaliza kuswali. Fayansarifu, huondoka mmoja wetu, wa innahu la yubsiru, hakika kwamba aona mtu, la yubsiru, aona mawaqi, yani almakan, eneo au sehemu, mahali, nablihi, yani mshale wake aliuweka namna gani, aliuweka sehemu gani. Anasema Sheikh Uthaymeen katika sherhe, fa fi hadha alhadith dalilun, katika hadithi hii kuna dalili kwamba Mtume SAW salam kana yubakiru bisalati almaghrib, alikuwa akisema akiswali magharibi mapema. Mapema yenyewe bimaana ikiingia tu magharibi pakiadhiniwa, basi anaswali, haisubiriwi mpaka tena kuna kuwa giza giza ndio watu wanaswali. Yubakiru, yani akifanya ile hali ya kwamba mapema sana ikiingia tu magharibi, basi alikuwa Bwana Mtume salam akiswali. Moja katika faida hadithi hii, liannahum idha kanu yansarifuna minha wadhiya'u baq ila hadha alhadd. Angalia kwamba wao walikuwa masahaba mpaka wanamaliza swala magharibi, wanatoka bado kuna mwanga mweupe, kuonesha kwamba ilikuwa Bwana Mtume haicheleweshi magharibi. Tumeona isha na icheleweshi, lakini magharibi ikiingia tu hakuna kuchelewa, haiswali. Dalla dhalika ala annahu kana yubadiru bisalati almaghribi, alikuwa yudabiru, akiharakisha, Allahu akbar, Allahu akbar, basi baada ya adhana panaswaliwa. Ila kuna sunna ambayo Mtume SAW salam aliwaona masahaba wakiswali sunna rakaa mbili kabla ya magharibi. Sasa hii Bwana Mtume hakuikataza, ndio maana akasema sallu kabla al-maghrib mara ya kwanza, sallu kabla al-maghrib mara ya pili, sallu kabla al-maghrib mara ya tatu, mara ya nne akasema liman shaa, atakaye. Kwa hiyo pakishaadhiniwa magharibi kwa mtu mwenye kutaka basi ruksa, na kama ataswali hatokatazwa, bwana mbona unatuchelewesha wewe? Mwache aswali kwa sababu Bwana Mtume ametoa fursa. Na kama hutaki kuswali basi ulaumiwe, kwa nini uswali sunna kablia ya magharibi? Hii si katika muakkada, bali ni sunna ambayo Bwana Mtume ametoa ruksa liman shaa, kwa yule ambaye atakuwa aswali. Lakini vile vile katika uswaliji wa swala hii ya sunna raka mbili kabla al-magharibi, kama mtu ataamua atapenda kuswali, basi aswali kwa maana ya kwamba ni ile hali ya kuswali raka mbili amalize, asije mtu akatia madoido akawa aswali rukuu ndefu, itidali na sijida sujudu, ni kwamba mbona huyu vipi, watu wanataka kuswali magharibi, yeye ndo anatia madoido yako. Sasa kama unataka kurefusha, nenda nyumbani kwako usiku, amka urefushe, lakini sio ile sunna baada kabla magharibi ukaleta madoido. Swali tu simply, basi unakuwa ili watu waweze kuswali magharibi. Hadithi ya mwisho kwa leo, wa ana Aisha radhiallahu anha qalat, bibi Aisha amesema a'tama an-nabii sallallahu alaihi wasallam, alichelewesha. Neno a'tama bimaana akhara, a'tama bimaana akhara, alichelewesha Mtume sallallahu alaihi wasallam dhata lailatin, usiku mmoja, bil isha'i, sala ya isha. A'tama, alichelewesha Mtume sallallahu alaihi wasallam dhata lailatin, usiku mmoja, bil isha'i, kwa maana safari moja Bwana Mtume alichelewesha sala ya isha, hata mpaka ikafikia dhahaba, ukapita ammatul laili, usiku mwingi, ammatul laili, usiku mwingi, hatta dhahaba, mpaka ukapita, yani vile anaichelewesha ikawa muda unaenda tu, dhahaba, unaenda tu, unaenda tu, Mpaka ukawa umeenda ammatul laili, usiku mwingi. Chukulie kwamba labda swala tunaswali saa 2 kwa hapa Afrika Mashariki, Dar es Salaam, lakini Mtume salam akaikokoteza ile kwamba akaichelewesha ile atama, akaichelewesha saa 2:30, saa 3, 3:30. Kwa hivyo ndio inaitwa ammatul laili, usiku mwingi. Thumma kharaja, kisha bwana Mtume akatoka nyumbani kwake, fasalla, akaswalisha hiyo swala ya Isha. Thumma kharaja, kisha akatoka bwana Mtume kutoka nyumbani kwake, fasalla, akaswali swala ya Isha. Waqal, na akasema hivi, innahu, hakika huu ndio la waktuha, ndio wakati wake. Innahu la waktuha, huu wakati huu ndio wakati wake. Vipi? Muda mwingi yani umepita, sio saa 2 tena, sio saa 3, sio saa 3:30, kwenye saa 4 huko, na mtu anasema huu ndo muda wake. Innahu la waktuha, ama hakika huu la waktuha, ndio muda wake swala ya Isha. Laula an ashqa, lau kama nisingeonea tabu umati wangu, yani kuwapa uzito, ashqa ala ummati, kuwapa uzito mashaka umati wangu. Laula an ashqa ala ummati, lau kama nisingeona tabu kuwapa mashaka umati wangu, kwa sababu itakuwa ni jambo ambalo ni la tabu, watu wanatoka mbalimbali, umtoe mtu uswali tena saa 4 isha, alafu tena mtu tena akapanda madaladala pengine kwa jiografia Dar es Salaam au katika maeneo mengine, mtu anaweza akarudi nyumbani kwake akapigwa loba. Sasa almuhimu nahisi kwamba laula an ashuka ala ummati, lau kama nisingeonea kuwapa uzito umati wangu, huu la innahu la waqtuha. Hadithi hii muttafaqun alayhi, rawahu Muslim. Anasema Sheikh Uthaymeen, miongoni mwa faida ni kwamba wa min fawaidi alhadith anna al-afdala, lililokuwa bora zaidi fi salati al-isha, kuhusu sala ya isha, at-ta'khir, kuichelewesha, at-ta'khir, kuichelewesha, liqaulihi, kwa kauli yake bwana Mtume aliposema innahu la waqtuha, kwamba huu ndio wakati wake. Kwa hivyo ni vizuri kwamba swala ya isha isiwahishe kivo kama ilivyokuwa inawahishwa swala magharibi. Swala ya isha kidogo inaweza watu wakadelay kidogo kidogo, basi itakuwa ni bora zaidi. La kama itakuwa katika hali ambayo ya dharura, basi paswaliwa katika muda ule ule ambapo inapofika. Naam, tutasimamia hapa katika hadithi hii, tutaendelea inshallah tena kesho. Aqulu hadha wastaghfirullah li wa lakum.